Wale watu wa Msambweni walitufundisha maneno, wakaua ile ODM pale Msambweni. Mimi naamini kwamba sisi watu wa Kilifi tutaizika hapa, kama vile Juja Jubilee ilifarikia kule, si ndio? Lakini juzi Kiambaa ikafanya nini? Ikaizika, wakaizika pale Kiambaa. Sasa sisi pia mtindo ni ule ule. Hapa tulikuwa kwa muda mrefu sana tunapigana na chama, tunapigana na chama. Lakini mimi na Aisha na wenzetu tukaanza kufua ile nazi, tukaifua, tukaifua mpaka ikabakia ile nazi. Kingi juzi akaja na shoka, akaifanya nini? Akaivunja. Akasema hata yeye ODM hana haja nayo. Si Kingi alisema maneno hayo? Ama namwekelea maneno? Si alikutana na baba kule Ganze, Bamba, akasema hata yeye amechukua virago vyote amempatia mwenyewe aende navyo. Si alisema hivyo Kingi? Sasa Kingi yule ambaye alituletea hii chama amesema yeye amefanya nini? Ameikataa na ameimalizana nayo. Sasa sisi tunashikilia nini? Sasa mimi nataka niwaambie kwamba kwa sababu sisi tulimalizana na ile kitu nazi tukavunja maji ikamwagika, sasa lazima tutoke pale tuende mahali kwingine. Pale tunaenda ni wapi? Pale tunaenda ni wapi? Manake mtu akikwambia vunja hii nyumba, lazima kuonyeshe kule utafanya nini? Utaingia. Na sisi tumesema hatutaki vyama vya kikabila. Hatutaki vyama vidogo vidogo. Tunataka tuingie nyumba kubwa ya kitaifa ambayo sisi pia pale tupewe nafasi yetu. Ama mnasemaje? Si ni sawa namna hiyo? Hey, sasa mimi nataka niwaulize hii maneno tulimaliza hatujamaliza? Si tulimaliza hii maneno? Sasa lazima tutafute nyumba ingine kubwa, tuingie, tukite mizizi pale, tufanye kazi. Sasa hii kazi ambayo tunataka kufanya tukiingia huku ni kazi gani? Naibu wa Rais ametuonyesha kwamba inawezekana mtu wa chini kutoka pale chini na kupanda pale juu. Na amebadilisha mazungumzo, sasa ni mazungumzo ya mambo ya uchumi. Na sisi watu wa Kilifi, tunaongea na naibu wa rais na tunamwambia maneno yetu, na sisi tuko karibu na yeye na tunapanga serikali inayokuja ya 2022.